Walbid'u taqdi ala sunan, na bid'a hufisha sunna za Mtume sallam na kuziua. Hakuna kitu kinachoua sunna ya Mtume sallam kama bid'a. Watukarihu ila ashabiha fi'la sunani wa ahli sunna, na maneno ya kweli kabisa. Bid'a humfanya mtu wa bid'a akachukia kufanya sunna na akawachukia watu wa sunna. Kivipi? Pengine labda nifafanue kidogo. Kwa mfano wewe tizama leo ahlul bid'a, ukiwaangalia watu wa bid'a utakuta kuwa hawaoni utamu wa kutabikisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawaoni utamu wake, bali wafanye istihza na yule anayefuata sunna. Tushawaona wengi wakifanya istihza na wale wenye kuweka ndevu, kafanya istihza, kila aina ya majina wakawapa. Wakati aliamrisha jambo hili nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Au mtu akavaa nguo akainyanyua juu ya majicho mawili, ukawaona wafanye istihza, angalia nguo zile, wakaanza kuzipa majina, kufanya kejeli. Hawa hawajui dini isipokuwa kuvaa nguo fupi fupi tu, ndo dini yao wanaoijua. Sasa kilichompelekea yeye kufanya istihza na sunna ni zile bid'a alizokuwa nazo, zimemtoa utamu wa sunna, hana tena, haoni utamu wote katika sunna, wala haoni faida yoyote yeye kufuata sunna. Wewe utamwona mtu ameshika bid'a, amezishadidia kabisa, yuko tayari kupigana, lakini ukimwangalia kuanzia juu kichwani mpaka chini hafanani kabisa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabisa. Hamwambie swali hapo, uone vituko katika swala yake. Swala haikufanana kabisa na swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabisa, wala habari yao, wala hilo halimgusi katika moyo wake. Sasa muangalie katika bid'a sasa anavyochangamka. Waweza kumwona mtu mzee, mtu mzima akiswali aswali kwa kukaa, lakini akaenda maulidini akafanya makamu sijui nini zile, akacheza kweli kweli. Huyu huyu amechangamka kwenye uzushi, wakati katika dini ya Allah mvivu hakuna kama yeye. Kwa nini? Hii ni jazaa ya yeye kufuata bid'a. Ule utamu wa sunna haupati tena, na ana chuki mbaya dhidi ya ahli sunna. Jamaa wanachukia ahlul bid'a, wachukia ahli sunna sana, na kila mtu akiwa mkakamavu zaidi katika bid'a azidi kuwachukia zaidi ahli sunna. Walbid'atu tubaidu anillah, bid'a zamweka mtu mbali na Allah, ye ajione kwa karibu na Allah, awe kwa mbali na Allah. Watujibu ghadabahu subhanahu wa ta'ala wa iqabahu, bali bid'a zawajibisha mtu kupata ghadhabu za Allah na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayati ad-dunya wa kadhalika najzi al-muftarin. Hivi ndivyo Allah anavyowajazi wazushi. Nenda kasome aya tafsiri yake. Hawa Banu Israil wamezua katika dini ya Allah kuabudu kigombe. Allah akasema sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhilla, hawa watapata ghadhabu za Allah na udhalilifu. Hawa angalia ahlul bid'ah leo namna walivyo wadhalilifu, haswa mbele ya kufaru, ukiona namna gani wajidhalilisha, na sallallahu alaihi wasallam. Na wao ndio chanzo kikubwa cha udhaifu mkubwa uliowapata Waislamu leo ulimwenguni. Kiangalia utakuta ahlul bid'ah ndio sababu, ndivyo walivyo. Watusabbibu zaigha alqulubi wa fasadaha, na bid'a zasababisha kupinda kwa nyoyo na kuharibika. Watu ambao ni sahali zaidi kuingia katika kufuru aliyadhu billah na madhahibi hizi za upotofu ni watu wa bid'a. Angalia kwa mfano, Ushia haukujulikana katika mwambao wa pwani wa Kenya, Isipokuwa kwa baadhi ya makabila fulani walikuwa wajulikana au mashia kitu kivyao. Walipoamua mashia kuwa wataka kuwaingiza na watu wengine katika jamii yao potofu, ni nani watu wa kwanza waliokubali ushia? Ni Ahlus-Sunna. Nani katika Ahlus-Sunna ankuwa mshia? Ukitizama utakuta ni masufi ndio walikuwa mashia. Wengi wao wamekuwa mashia, si wote. Wako ambao wamesimama dhidi ya mashia, yani nakun munsifin. Wako ambao wamesimama dhidi ya mashia na wakawarudi mashia katika hili, lakini wengi katika wao wakaenda na wao. Kwa hivyo yuko radhi yeye kukaa na yule anayemwambia Ummul Mu'minina Aisha kadha wa kadha wa kadha, yuko radhi kukaa na yule anayemzungumza Abu Bakr as-Siddiq na Umar Khattab na Uthman bin Affan na wengineo katika masahaba, akawaambia kadha wa kadha wa kadha, lakini nsikae na huyu Wahabi kama anavyomuita yeye, Wahabi huyu. Wahabi mtu mbaya sana, apinga maulidi, afadhali mshia tupiga naye matwari. Lakini yule mtukana mamako Aisha radhiallahu anha na Hafsa na wakufurisha huo mama zako wewe, afadhali huyo Wahabi sio awaheshimu masahaba, ama ana afadhali. Lakini angalia bid'a ilivyomfanya mtu akatanguliza huyu muovu kwa sababu ya bid'a walizokuwa nazo. Sababu ndio sababu ya kupindisha nyoyo za watu.